Shughuli za bunge la taifa na lile la seneti zikirejea kesho baada ya likizo ya Krismasi, uhasama wa kisiasa kati ya mrengo wa Kenya Kwanza na ule wa Azimio unarejea bungeni huku pande zote zikiwania kuonyesha ubabe wao. Katika bunge la taifa, miswada itakayopewa kipaumbele na kamati ya shughuli za bunge la taifa ni bajeti ya ziada, marekebisho ya katiba kupitia bunge, huku bunge la seneti likitilia maanani mswada unaohusu ugavi wa fedha kutoka serikali kuu. Na hii ikiwa ni mara ya kwanza kwa bajeti ya ziada ya serikali ya William Ruto kujadiliwa bungeni. Kiongozi wa wengi katika bunge la taifa Kimani Ichung'wah akisema kwamba kuna uwezekano kwamba mswada huo utapitishwa mwezi Aprili.
We expect probably by next week, around the 20th, the last committee should have presented their report and engaged the Budget and Appropriations Committee. And hopefully within the week, the Budget and Appropriations Committee should be able to table their report for debate in the House.
Hata hivyo, kiongozi wa wachache katika bunge hilo Opiyo Wandayi amesema kwamba upande wa upinzani utapinga bajeti ya ziada ambayo hayaangazii masuala ya mwananchi wa kawaida.
I think it's in the right place. We want to find out from that budget, apart from the reduction issue, we want to find out from that a supplementary budget, what is it that is being proposed to address the immediate problems that the citizenry is facing, which I have summarized as basically unbearable cost of living. Okay?
Aidha, upinzani umeahidi kupinga mapendekezo au mswada wowote wa kubadili katiba.
The right thing to do would be first to have some discourse and allow members to debate and engage, as we also allow the public to have some public discourse. Because at the end of the day, a constitutional amendment is not a walk in the park, and it's not something you will imagine. You can't even do it in one session. It's not even practical, hopefully, to do it in 1 year.
If you want the office of the official opposition, propose it and take it to the people to vote on it.
Upinzani vile vile unalenga kupinga pendekezo la kutaka mawaziri kuwajibika bungeni, huku nao mrengo wa Kenya Kwanza ukipania kutumia ushawishi wake wa hivi majuzi kutoka kwa baadhi ya wajumbe wa chama cha Jubilee na ODM kuendeleza shughuli za mrengo huo bungeni.
Cabinet secretaries within this session of Parliament will be able to appear before Parliament to answer to questions and statements and issues that have concern to the people of Kenya.
No two ways about it. You just go back to Article 255 of the Constitution. It tells you how you need to go about it. There is no way you can make such a fundamental change in our governance structure without amending the Constitution as contemplated under Article 255 of the Constitution.
Seth Olale, Runinga ya Citizen.